Unasikia? Wanapanda wamama wawili tu hao.
Na picha ingie.
Ndio basi.
Mwili wa Lina aliyefariki kwa kuchomwa kisu na mdogo wake hapa Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam unaondolewa hapa nyumbani kwa ajili ya kupelekwa katika kanisa la KKKT na baada ya hapo kwa ajili ya mazishi rasmi na kwenda kumpumzisha na kuunganisha na tukio zima, lakini pia na msemaji wa familia akieleza kuhusiana na mlolongo wa ratiba mzima. Sasa hivi mwili ndio unatoka.
Kea kanisani na ibada itafanyika KKKT mtaa wa Kisiwani, na baada hapo utarudi kwenye makaburi ya Kibamba huku Kibada kwa ajili ya ibada hiyo ya makaburini. Kwa hiyo kuwa na maombi mafupi hapo ndani, na baada ya maombi hayo ndio tunaanza kujipanga kwa ajili ya kuanza safari.
Kanisani saa ngapi unafika?
Kanisani ibada unategemea saa 7, saa 7:30 kutokana na muda na hali ya hewa leo nafikiri tunaweza kuvuta nusu saa kwa sababu ya hali ya hewa ilivyokuwa. Kwa hiyo unategemea saa 7:30 ibada itaanza mahali pale.
Okay, na itachukua muda gani na mpaka kwenda makaburini?
Ibada inategemea na watumishi, lakini tunafikiri inaweza ikachukua masaa mawili. Kwa hiyo kama tunaanza saa 7:30 obvious kwenye saa 10 hivi, saa 9:30 itakuwa imekamilika, alafu na kuelekea makaburini.
Okay.
Naam.
Poleni sana.
Asante sana.
Labda maua kwenye ndoo yasisahaulike. Maua ya kwenye ndoo singles yasisahaulike hapo ndani.
Unasikia? Wanapanda wamama wawili tu hao.
Na picha ingie.
Ndio basi.
Haya, wa maua waje. Wengine tupishe sasa. Dereva usogee upange maua hapo. Wengine tupishe sasa. Wengine tupishe, dereva asogee apange maua yake. Ulioshikilia kile shikilia hapo. Kwako Yesu nasimama. Madogo madogo yawekeni juu ya gari. Dereva anapanga madogo madogo juu ya gari.
Ijaze getini huko, ijaze getini huko. Hivyo hivyo. Lazima maua kwenye ndoo yasahaulike. Na maua ya kwenye ndoo singles usisahaulishe hapo ndani.
Unasikia? Wanapanda wamama wawili tu hapo.
Na picha ingie.
Nina.
Naomba mstari wa mbele hapa, tuingie ndani tuone. Mstari wa mbele hapa. Na akimalizika ambao wako kwenye mlangoni hapa, tutaendelea na upande wa pili ambao umeketi kwenye viti. Brother ulivaa shati nyeusi kwako utakuwa mtu wa mwisho. Isitokee tu wanaokuja wanaunga wakati kuna watu wameketi huku bado hawajapata huduma ya chakula. Asante sana.
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Naomba twende, naomba tutembee, naomba utembee, naomba utembee, naomba utembee.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tunaokuja iwe njia moja, tunaorudi njia moja, ili zoezi liwe jepesi.
Nikiitwa
Tunaokuja njia moja, tunaorudi njia moja.
oh, mimi na amani, nikifika haki yake, sina hofu mbele zake.
Yaani acha njia, acha njia. Njia zipitike.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mnaokuja njia moja, mnaorudi tupate na sisi njia moja, tuweze kupishana.
Simama, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Naomba twende, naomba twende, naomba twende. Tupishane, tupishane, tupishane vizuri.